Huku ongezeko la visa vya watoto kujiingiza katika anasa likiendelea kushuhudiwa humu nchini, wakaazi katika eneo la Sajiloni, Kajiado ya Kati, wamefanya mkutano nyumbani kwa naibu chifu wa kata ndogo ya Sajiloni, Christine Bo, ili kuhamasisha wasichana kuepuka tabia zisizofaa katika jamii au kukatiza masomo yao. Visa vya mimba za mapema zinazotokana na anasa zimekithiri wakati huu wa likizo ndefu baada ya shule kufungwa kwa sababu ya msambao wa korona. Ni hafla iliyoongozwa na mtetezi wa haki za watoto hasa wa kike Daktari Lanoi Parmwat. Mkutano huu uliowahusisha wazazi, walimu, chifu pamoja na wazee wa nyumba kumi wanaeleza waziwazi hofu inayowaingia kila mara wanaposhuhudia watoto wakipotoka katika maisha. Daktari Lanoi ambaye amevalia sare za shule ili kuwavutia na kuwaleta wasichana hao karibu kwa mazungumzo, anaanza mkutano huo kwa kuongea na wazazi kisha kuwakutanisha na watoto hao wa kike. Ni mkutano uliofanyika chini ya mti kama desturi ya Wamasai na mazungumzo yakaanza, huku wasichana wakielezwa kujikinga na kuwa na nidhamu ili kufaulu maishani. Lanoi anaeleza kuwa kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa zile zenye idadi ya juu ya mimba za mapema.
Maranya kamo ntejo ntaboi naileti.
Na sababu ya sisi kuvaa leo hii uniform ni kujaribu kuwa katika ile level ya wale watoto na kuonesha ya kwamba hakuna jambo ambayo haliwezi wezekana. Hapa kwa hii maeneo ambao tuko kwa eneo ya Sajiloni, tuna binti mmoja ambao tumepoteza anapojifungua. Ni kumaanisha hawa watoto ni wa young, they are very young, ni wachanga sana na bado wanapata mimba za mapema. Na hii ni kuonesha wengine wanaolewa mapema na wengine wakiwa pale nyumbani na njia. Na leo hii tumejifunza mambo mengi.
Naibu wa chifu kwa upande wake ameelezea wasiwasi wake kuhusu jinsi wasichana wanapachikwa mimba na kusema ataendeleza hamasisho la wazazi na wasichana ili kupunguza visa hivyo.
Msukumo wangu kutaka kuwa na hii mkutano kwa kila kijiji, nikijaribu kufanya analysis yangu, kuangalia wale watoto wanaweza rudi shule, niliona ni wachache sana. Kuna wengi ambao wamepata mimba na wengine washajifungua, wengine bado hawajajifungua, na niliona sasa hii ni kurudisha jamii nyuma.
Vilevile, wazazi pia wameonyesha ushirikiano wao kwa kukomesha tabia mbovu miongoni mwa watoto.
Tumekuja kueleza hawa kazi ya watoto kupata mimba. Sasa hata tuliona, naona hii mtoto yangu huyu chief ako na kazi. Sababu sasa sijui watoto kani atarudi kwenda shule.
Wameongea na wasichana zetu, wachana kazi ya vijana. Kazi ya vijana, kijana itakuja kununulia masoda kwa sababu hiyo vitu ndio tunashika watoto. Umemwambia niwache hiyo kazi, ushike habari ya masomo. Masomo ndio sasa hiyo ndio iko juu.
Mtoto hapana, nataka mtoto hapana potea. Mtoto anapotea sana sana sana. Saa hii kama mtoto narudi shule kidogo tu ndiye anarudi, mingi ndiye anakaa nyumbani. Shauri tu ya mambo mbaya.
Mkutano huu ulipofika tamati, watoto walibarikiwa na wazee pamoja na wazazi wao na kuwatakia mema maishani.
Meishoo sinche Enkai yieunot ninche. Kitejo taa ashe. Metamayiana ntae Enkai.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.